Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Allah, tunakula nyama zetu vizuri, manake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba zile siku tatu zaidi zile ni ayamu akl wa shurb, ni siku za watu kula na kunywa, yani munywe vilivyo vya halali na mle nyama zenu zile. Na mimi naweza kusema tu nashukuru sana kwamba sasa hivi tuko na al-udhiya, kwamba huna haja upate tabu ya kutaka kutafuta nani atakuwakilisha.
Aha. Aha. Naam.
Vijana wamejitolea, kuna taasisi ya udhiya, tunaweza kuwasiliana nao, tunaweza kuwatumia wao sadaka zetu, na wao wakatufanyia kazi mwanzo mpaka mwisho, tena kwa njia ya uaminifu.
Naam. Naam, ndio nilikuwa nataka kuja hapo tuweze kuangalia, kwa sababu ukiangalia katika msuko wa maisha watu wengine wanaishi katika mazingira ambayo hata mtu huwa ana na angependa kuchinja. Kuna mtu mwingine mahali yupo majukumu ya kazi yamembana, lakini anajua wazi kwamba hii ni ibada ambayo nikitekeleza itanisaidia kesho yangu katika siku za hisabu zinazokuja. Hili swala nyinyi nini kiliwafanya mkaja nalo, na hili swala mnakusudia kulitekeleza vipi?
Na Rashid, hili swala tumekuwa kwenye hii biashara mwanzo kwa muda sasa, na mara nyingi tumekuwa tukiwakilisha mataifa ya nje, wale ambao wakileta misaada hapa nchini tunawachinjia kwa niaba yao.
Aha. Mhm.
Yani the process ilikuwa ni kwamba tuna source wanyama sisi, alafu tunawachinjia, tunafanya packaging na tunafanya delivery.
Aha. Mhm.
Tukaja tuka identify a gap after receiving request kutoka kwa wakazi wengi especially Nairobi kwamba wao wanatamani kufanya ibada lakini makazi ama maeneo wanapoishi hawana hiyo nafasi, kama vile walivyosema hawana ua, yani ama ile inconvenience ya time.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo lengo kuu ya hii shirika ni kwamba we are selling the convenience, yani ile tunajaribu kurahisishia watu kazi. We are coming in as an agent. Tumekuwa tukijaribu kujitangaza na watu wengi wamekuwa wakielewa kwamba labda tumekuja kutafuta kama misaada, lakini hasa lengo la hili shirika ni kwamba tunajaribu ku bridge the gap kutoka kwa yule pengine mtu ana azma ya kutoa swadaka kwa yule anastahili kuipata. Kwa hivyo huenda kama watu diaspora kule waliko labda ni shida kufanya uchinjaji na ni wanatuwakilisha sisi huku, yani they want to do it at their homeland. So wanatuwakilisha sisi, sisi tuna source animals, tunawachinjia, tunafanya packaging.
Kwa hiyo mmekuja kwa vitu viwili kama nimekuelewa, ndugu yangu Hussein, ni kwamba mmekuja kuhakikisha kwamba kila mwenye nia kutekeleza hii ibada ataitekeleza, haijalishi yuko
Eleza
Yuko wapi?
kwa sehemu gani?
sehemu gani, unaishi wapi wala wapi. Na alafu pili, mnakuwa mnamrahisishia katika namna ya kuweza kutekeleza ibada hii kwa kile ambacho atakuwa amejaliwa nacho, ni mbuzi mmoja, ni mbuzi wawili na halikadhalika.
Maanake target yetu paka wale household, mtu pengine unaishi estate tuseme kama South C, una place an order na sisi pale tunakuchinjia ile siku ya Eid, tunakufanyia delivery paka at your doorstep yani.
Aha.
So that inconvenience ile kwamba mtu atoke baada ya swala aende akatafute mbuzi achinje ni How we are coming into yani
Ende kichinjioni mwenyewe akatafute na nini. Na pia anaweza fanya pia kwa idadi kubwa, kama kwa vituo, kwa mayatima, ni anaweza kuambia peleka mbuzi 20 na mimi mkamtekeleza.
na pea kwa idadi kubwa ama kwa exact, either natuwakilisha sisi tupeleke, ama kama na mtu wake baada ya kuchinja nipelekeni mahali fulani, watu watafanya distribution.
Na mkaja sijamleta daktari atakwambia sasa huyo mtu anayekusikiliza sasa hii ambie, na unajua kila mtu ana uwezo wake. Kuna mmoja ana uwezo mbuzi wa 5, 6, mwingine 10 mwishi. Sasa anafanyaje? Maana amekusikia kwamba nyinyi mmekuja kuweza kurahisisha na kuhakikisha kwamba kila mwenye nia ya kutekeleza hii ibada basi anajaliwa kutekeleza ibada kupitia nyinyi kumrahisishia. Anafanyaje sasa?
Okay, sisi tuko na platform tofauti tofauti, kama tuko na website ambapo mtu akienda kwa visit kwa hiyo website yetu atapata taarifa zetu zote pale paka how to pay, na pia tuko na ofisi yetu pale Mlolongo ambapo tunapatikana rahisi. Anytime mtu akija kutuvisit pale tunaweza tukampatia ile maelekezo yote yale mtu.
Mko nao paybill number ambayo
Tuko na paybill number, tuko na everything is in the website.
aha.
Your paybill number, the mode of payment, kila kitu, pesa pale.
Nikirudi nataka unipe nafasi, nataka uniandikie chini paybill number angalau tuwaambie wananchi wale ambao wanasikiliza. Kuna wengine ni wagumu ama pengine wana ugumu wa kuingia katika mitandao ya kijamii. Wewe tueleze tu wajue kwamba hii ndio paybill number na umwambie utaratibu wa kuweka order kwa sababu mimi naweka paybill number nitakwambiaje kwamba nataka mbuzi 30, nataka mbuzi. Hiyo elimu ni muhimu sana kwa sababu ni ibada kama alivyosema Sheikh Abdi Yusuf ni kwamba ujira wake ni mkubwa. Sidhani kama kuna watu wangetaka kuweza kukosa. Kwa hiyo ukieleza namna ambapo watapeleka hela yao, namna ambayo hii ibada itawafikia walioweza kukusudia, itakuwa jambo la busara. Kabla nichukue mapumziko mafupi, kuna watu wanasikia kuchinja kuchinja kuchinja, watazamaji wanasikia, hata wale ambao sio dini ya Kiislamu wanasikia kuchinja. Inakuwaje kuchinja, kulikuwaje? Kwa sababu ni muhimu pia tuweze kuelimisha ni kwa nini hii lazima tunasema kwamba tutachinja.
Hili kujaje kwa sababu ya faida ya mtu ambaye sio Muislamu aelimike zaidi.
Nafikiri hata kabla hatujajibu hilo swali, Said amesahau kipengele muhimu sana, na kipengele cha kwamba mimi pengine nataka kuchinja lakini sina ujuzi wa kumchagua yule mnyama wa kuchinja, simfikii yule mnyama wa kuchinja, kule ninapoishi hakuna wale wanyama wa kuchinja, ile fahamu ya kuchinja kulingana na masharti ya kidini pia siyajui.
Naam. Naam. Aha. Aha. Naam.
Sasa hii company inatoa competitive way, yani inatoa urahisishaji wa kutimiza yale masharti ya kuchinja kulingana na uchinjaji uliowekwa na Waislamu na Uislamu.
Aha. Inaweza kuwa tumechinja lakini ikawa hatujachinja kwa ufupi.
Tumechinja lakini hatujachinja kwa sababu yule mnyama hakutimiza yale masharti, yule aliyechinja hakuchinja kulingana na masharti yale Sheikh Yusuf alisema.
Alieleza. Naam.
Pengine anaishi nchi ambazo pengine hata kupata huo ufahamu itakuwa ni tatizo, ni vigumu, ama yuko busy hata kutafuta huo ufahamu.
Ni vigumu.
Sasa hii company itamrahisishia kutimiza yale masharti ili kule kuchinja kwake kuwe kutakubalika katika sheria ya kidini.
Naam.
Kwa hakika huku kuchinja kumeanza kitambo sana.
Mhm.
Jambo la kutoa sadaka, jambo la kusacrifice lilianza kuanzia na mwanadamu wa kwanza, kwamba wale watoto wa Adam alayhi salam, baba yetu Habil na Kabil, walivyotoa sadaka zao, moja ikakubaliwa, moja ikakataliwa.
Naam. Naam. Naam.
Alafu ikakuja ikawa institutionalized, yani ikajengwa vizuri na Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ndiye baba wa mataifa yote katika ulimwengu wa kidini, si ndio?
Naam.
Kwamba Mwenyezi Mungu alimletea ruya, alimletea ndoto kwamba amchinje mwanawe mmoja tu ambaye ni Ismail, kwa sababu Ibrahim anaitwa Khalilullah, yani ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Naam. Aha.
Sasa symbolically kwamba kama wewe wanipenda, je, waweza kufanya kitu kama kumchinja mwanao kwa sababu yangu?
Yangu
Sawa sawa. Na baba alipomwambia mtoto, mtoto akaridhia, akasema fanya vile ulivyoamrishwa.
amrishwa na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kile kitendo cha Ibrahim kumwonyesha Mungu kwamba mimi naweza kufanya lolote kwa sababu yako, kwa sababu mapenzi yako kwangu hayana kiwango, Mwenyezi Mungu akamletea mnyama kutoka peponi, kondoo kutoka peponi, akamwambia kama kumwambia kwamba umetimiza ile ahadi yako ya mapenzi yetu mimi na wewe, basi mwache mtoto wako sasa, chinja huyu mnyama.
Naam.
Sasa kuanzia wakati huo imekuwa sasa ni kama sunna muakada, jambo ambalo ni zuri Muislamu kulifanya, kama Mtume alivyosema kwamba katika mambo mema ambayo mtu anaweza kufanya katika hizi siku 10 ni kumwaga damu, ni kuchinja. Na ndio maana sisi leo Waislamu tunafuata zile nyayo za Mtume Ibrahim.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Na mtazamaji, tukirudi pia na vile vile kama alivyokuwa ameweza kutueleza Sheikh Yusuf Abdi na Daktari Athmani Mjahid Mbwana, tutakuwa pia na wanyama ambao tutakuwa mnatueleza zaidi kuhusiana na mnyama ambaye anapaswa kuchinjwa, mtatuelimisha. Na pia vile vile nitampa nafasi kakangu Said Baka atueleze namna ya sisi kuhakikisha kwamba tunapata usaidizi kutoka kwao, jinsi gani ya kuweza kuweka oda zetu za mbuzi, ni jinsi gani ya kuwasiliana na nyinyi. Nitakupa fursa pia baadaye uje waelimishe, maanake tunaweza kuambia maneno mazuri baadaye tukakosa kuambia namna ya wao kuweza kupata kutekeleza ibada hii ambayo ni muhimu sana. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, tukirudi nitakuwa bado tunazungumzia swala zima la Eid kubwa, Eid Ul Adha, ambayo hapa tumekuja kusaidiwa kama taifa kuhakikisha kwamba hakuna anayekosa kutekeleza ibada hii kama ana nia kutekeleza, bila kujali anaishi wapi ama mazingira gani.